Karibuni tena kwenye ulimwengu wa siasa, ndugu zangu. Hii hapa ni taarifa mbovu kwetu wanahabari, lakini pia vile vile Wakenya ambao wanaamini kwenye kuongea ukweli kuhusu vitu ambavyo serikali inafanya vibaya. Kwa ufupi tu, kwa muktasari, kabla hatujaizungumzia kiundani, ni kwamba human rights journalist Yacob Yatani found dead in Nairobi amid reports of threats and suspected poisoning. Journalists say a reporter who had been covering the recent Gen Z Maandamano videos has been found dead in what police suspect to be poisoning. And kama kawaida unakutaga vitu kama hivi vinapotokea huwa wanajaribu kutafuta mbinu ya kubadilisha story isionekane kwa hiyo angle nyingine ambayo sisi tumeshazoea. Unajua washatufanyaga tukazoea maisha ya kwamba unapoongea kitu kibaya kuhusu serikali au unapotoa kitu ambacho hakiko sawa, unapofikisha ripoti kwa wananchi ambao hawa watu hawajafanya vizuri, uwaga unakujiwa, unauawa, una nini na vitu kama hivyo. Maybe fikra zangu tu mimi kama mwananchi wa kawaida ambaye naishi Kenya na naelewa namna ambavyo mambo mengine waga yanaenda, siku hizi wanaweza wakawa wamebadilisha style ya kumaliza watu. Kitambo ilikuwa ni unakujiwa live kabisa, unaona kabisa unachukuliwa na ndio hivyo, but ikaletaga issue nyingi sana kwamba oh, siku hizi watu wanakujiwa na mambo kama hayo. Sasa hivi yanaweza kafanyika au wanaweza wakaifanya kwa njia nyingine tofauti, you never know. So the journalist was discovered in his house after colleagues raised concern when he failed to report for work for 2 days. And according to neighbors now, the journalist was last seen alive on Sunday evening. They say he appeared normal but looked tired after several days of working on a protest footage shared on social media. His work involved collecting videos and interviewing witnesses of the Gen Z protests that have been happening in different parts of the country. And you have to understand kwamba huyu ni mwanahabari ambaye yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kukusanya videos, lakini pia vile vile kufanya mahojiano na watu ambao walipata nafasi ya kushuhudia mauaji, lakini pia vile vile na vurugu ambazo zilikuwa zinatokea wakati wa maandamano. So police officers who visited the scene say they found no signs of forced entry. They also recovered items believed to be important for investigations, including a phone and a laptop. The body was moved to the mortuary pending postmortem examination to determine the exact cause of death, ambayo pia kupata results waga ni vigumu sana, and I don't think kama eti kuna mtu leo hii ambaye tu anaelewa nchi yetu hii hapa anaweza akawa anasubiri matokeo kutoka kwa watu ambao watafanya hiyo postmortem. Authorities have not given official confirmation on the cause of death but said preliminary findings point to possible poisoning. Wao wanaamini kabisa ni mtu ambaye alichukua au alitumia sumu. They noted that samples have been taken for toxicology tests. Detectives are also reviving or reviewing, sorry, the journalist's recent assignments and online activity to establish whether he received any threats linked to his reporting. And of course, kwa mtu yeyote tu mwanahabari ambaye ashai kufanyaga hizi kazi ambazo tunazifanya, at some point lazima unakutaka kuna mtu anakutext tu from nowhere, anakwambia wewe tutakuja kudunga kisu vibaya sana, tutakuja kumaliza wewe, tutakuja yani hizo threats ni no. Kwanza kwa watu ambao wanachunguza mauaji na kufanya interviews na watu ambao walishuhudia na yani wewe maisha yako inakuwaga at risk sana. So media freedom groups have raised concern over the incident, saying journalists covering protests face growing risks. They call on security agencies to protect reporters and ensure freedom of the press is respected. The case has attracted attention from the public, with many demanding transparency in the investigation and swift action against anyone found responsible. The investigation is ongoing as the country awaits more details from the authorities. But again, kama kuna kitu kimoja ambacho waga kinanipa wasiwasi kubwa ni kwamba unajua sisi kama wanahabari tunapofanyaga hii kazi, bahati mbaya kitu kikutokee, si umeuawa, si umekuwa abducted, si umefanywa nini, huwa unaambiwa au wanaambiwa watu kwamba wanafanya uchunguzi. But again, honestly speaking, uchunguzi ambao waga wanafanya ni wao wenyewe. Unajua, ni serikali inafanya tena uchunguzi, wakati serikali yenyewe ndo ulikuwa maybe umefanya taarifa ambayo hawakupenda. Sasa you can imagine matokeo yatakuwaje after hiyo investigation, kwa sababu there is no way police atakuja kusema huyu jamaa ameuawa kwa sababu ali expose maybe nani protest na vitu kama hivyo. So yeah, police have urged anyone with information to come forward as inquiries continue. That's normal. How many things zinafanyika hapa, unakuta tunatoa mpaka na picha za watu ambao wanafanya vitu vya ajabu ajabu, ambao wanakuwa pia hata wanapata sababu kutoka kwa serikali, lakini bado hata kuna kitu ambacho kinafanyika au kinatokea. We will continue to follow the story of course and provide as more details emerge from official sources in the coming days. Kama kutakuwa na kitu kingine tutakuwa tunakutolea mtazamaji wangu, but kabla hatujaendelea na taarifa hapa ambao naomba Team Double Updates waipokee, na mtu yoyote ambaye angetamani kuungana na sisi umekaribishwa. Itazame ndo tumalize. Kwanza niseme asante kwa Team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape stori yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea, na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gasi ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000 kwa sababu hapa bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoe 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana, tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda Mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia and hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana, hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hii 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000 ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu, then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi, tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, Brian, you are here in December. You give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children. In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya. Huyu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty. And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs. Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.
Okay, sawa. Sasa kuhusu marehemu kijana wetu, acha tusubiri. Tunasemaga acha tusubiri, lakini tunajua at the end of the day matokeo yake yatakuwaje, hawa au kutoka kwa hawa watu ambao wanafanya uchunguzi, kwa sababu kuna makesi zinaendelea mpaka leo, afu ni vitu vya miaka sijui 2 zilizopita. Unaambiwaga tu utafuatilia sijui na nini na vitu kama hivyo. At the end of the day unakuta familia wanaenda wananyamaza. A good example ni akina Ojwang. Eh? Familia ya kina Ojwang waliendaga wakanya. Mimi sasa sijui ndio juzi na naona wanafanyiwa interview wanasema sijui oh, wanangojea sijui haki. Sasa haki gani wewe unasubiri wakati wewe unajua vizuri wahusika wenyewe ndo wanafanya uchunguzi na bado wana uwezo wa kuamua matokeo ya kesi yenyewe itakuwaje. Yeah, so the only thing we can do ni kuwa makini tu kwenye movements zetu, kwa sababu walishagunduaga kwamba wakifanya hivyo tukiona tunakuwa tuna uoga uoga wa kuendelea kufanya hivi vitu ambavyo tunafanya. So yeah, sina kitu kingine cha kuongezea, niambie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili endelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.